Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Biblia inasema na haja zenu zijulikane mbele yake.
Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hey, listen to me. Nisikilize bwana, nisikilize na mimi nikupige injili, nisikilize na mimi nikuhubirie. Nina nafasi ya kukuhubiria mzee Gwajima. Sikiliza, Mungu anasema na haja zenu zijulikane mbele yake. Sio kelele, lete haja yako. Twende kwa Mungu tumwambie Mungu haja yetu ni vitendo vya utekaji viishe. Mungu anasema njoni kwangu tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Nini tumefanya kwa Mungu asichoweza kulirehemu taifa la Tanzania? Tumekosea wapi? Tumekosea wapi Mungu asitusaidie kama taifa la Tanzania? Tumetokea wapi watu kama Kibao wasife tena? Tuko wapi? Viongozi wa dini tuko wapi? Gwajima, umefanya press conference, umejivua uaskofu wako ili umnange Samia. Oh, no way out. Tutasema. Mimi I don't care. Nilipata heshima kwa taifa hili. Mimi Mchaga wa Machame, nimezaliwa familia duni, nikasoma, nikawa huko huko, nimepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya, nimetumika miaka yangu 5, nikapewa na kabonus, nimemaliza, nimekwenda kusoma. Nisisimame kumtetea rais wangu? Hapana, nitasimama kumtetea. Lazima nilipe fadhila na shukurani za mimi kuonekana. Samia aliingia madarakani, nilikuwa Arumeru. Samia alinitoa Arumeru akanipeleka Ikungi. Alinipa heshima, aliniheshimisha. Na mimi leo lazima nimheshimishe. Na mimi leo lazima nimwambie mama, hapana, watanyamaza wote, sio mimi. Nimenufaika na serikali kama ulivyonufaika na serikali. Nimenufaika na amani iliyopo kama ulivyonufaika na amani iliyopo. Nikikuona kwenye ile hama yako, hama lile ukizunguka, unazunguka kwenye amani. Huzunguki kwenye damu za Watanzania. Ukiliendesha lile. Baba yangu Gwajima, umesahau. Ulifanya mikutano nchi nzima. Twendeni kwenye YouTube, twendeni kwenye Instagram ya Gwajima. Alizunguka nchi nzima. Ulipita kwangu Ikungi, ukashika hivi, tukazungusha hivi, zungusha Samia, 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 tukazunguka tukaimba Samia, Samia, Samia. Clip zipo, labda uzifute leo Instagram yako. Ulizunguka nchi nzima kuwaaminisha watu kwamba Samia ni rais mtendaji, na ukasema huyu ni rais tumepewa na Mungu. Leo Mungu gani? Kwa nini Mungu ametupa kisogo? Kwa nini Mungu ametuacha? Kwa nini Mungu ametuacha? Hebu tumgeukie Mungu. Kama ulivyosema, ulitoa mfano wa Abduli. Ukasema hivi, utajisikiaje kama Abduli akitekwa au Abduli akikamatwa? Hakuna mtu anayetaka mtoto wake akamatwe au atekwe. Hivi mimi niko hapa, nami ngoja basi niseme hivi, najiulizaga sana. Najiulizaga sana. Hivi kwa nini tukienda kanisani, tukitaka kujenga kanisa, tunaambiwa tutoe sadaka? Na Rais Samia anachanga. Kachanga kwa Masanja, kwa Kuhani Musa, huko kwingine takwako nadhani alichanga, sisi tulichanga tukajenga kanisa. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini muumini akitaka kujenga nyumba, badala ya kanisa kumchangia kumjengea nyumba linamwambia njoo tukuombee? Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini askofu akitaka kununuliwa gari na usharika, waumini wanachanga na kununua gari, lakini muumini akitaka gari tunamwambia toa sadaka, kanyaga mafuta, chukua maji, nenda, gari litashuka. Tuna changamoto zetu bwana kama taifa.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.